So I'm just looking at the newspapers here. Kuna mtu anaenda kuangalia wanyama sahi?
Yeah.
Na sijaiona hata mmoja. Nikienda sionagi. Naonaga zebra peke yake na uto tu antelopes na nalala. But there are people who are lucky. Kama Ghost anaonaga leopard.
Yes.
You know, to see a leopard is very difficult.
Yes. It's almost impossible, yeah.
You need to go there a lot of times. Sasa nimeona hapa kuna secret treaty Raila and Ruto sign 2027 deal. Gachagua anaambia Raila, if you join us utakuwa president. Sawa sawa. So hii ni kama money and the box.
Busoma hiyo nation.
Hii ya 61 billion IEBC post shocker.
Yes, that's what they're asking for.
Wanataka 61 billion IEBC ndio waweze kuregister
Yes. Yes.
to facilitate voter registration and acquisition of election technology software and hardware. Najua hii ndio ni muhimu ipatikane. Unajua hapo ndio Gen Z wako.
Yes.
Wacha tujionee sasa. Pope ako sawa ama
The Pope is resting.
resting ya kulala, sio hiyo ingine.
Yes.
Walisema Pope has rested.
He said he rested well overnight. Hii sijui nini munasikiaga nyinyi. Wakenya walichanganyishwa sana.
Wanasema wameanza kurehearse. Wewe unajua hiyo mambo ya Catholics wewe ni kitu. Na you know there is an African hapo ako kwa line pale.
He's likely to be the next pope. Na si baba.
Eh?
Unajua Kenya anasema baba for pope. There is an African there who's actually in line to be the next pope if he gets elected by the other cardinals.
Is If you understand the journey of the Bible and ama hizi vitu vile zilikuja, uta understand kwa nini huyo Mwafrika ana changamoto kubwa sana. You know, from Babylonians they were conquered by Persians. The Persians it was Greek, then Roman Empire. After Romans ndio zika break into states. Wa Afrika, Afrika ilikuwa inaitwa Alkebulan. Hiyo ni kitambo sana, hizo ni mambo ya Biblia. Mwafrika tukiongea mambo ya, do you know even Africa iko hapo kwa hiyo Roman Catholic? Hatuko mahali, hatuko hapo.
No.
And South America ni wa wengi sana in Catholic. Lakini huyu jamaa amefikiwa. So how do you remove this African?
Who said they're going to remove him? I think he'll be the next pope.
Huh?
I think he'll be the next pope.
Unajua lazima kuna white smoke.
Yes. The cardinals vote. That's how close Cardinal Njue was to becoming pope. You do Kenyans don't understand.
Njue karibu akuwe pope.
Yes. He was in that committee, those cardinals who sit and vote.
Aliingizwa hapo nini?
Yes. That's how close he came to becoming pope. Don't joke.
Huh?
This Mwafrika has got a very big chance.
If the pope